Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Trump aahidi kupeleka wanajeshi katika miji yenye maandamano yaliyogeuka kwa ghasia. Pande zilizopo katika vita vya wenyewe kwa wenyewe Libya zatakiwa kufikia makubaliano ya kusitisha silaha. Uganda yatangaza kupoteza zaidi ya dola bilioni 1 katika mapato yake kutokana na utalii kufuatia janga la virusi vya korona. Hujambo, karibu katika Duniani Leo moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe, utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Na hivi leo basi tunaanza na taarifa kuhusu Rais wa Marekani Donald Trump ameahidi kupeleka wanajeshi katika miji mbalimbali ya Marekani ambayo imegubikwa na maandamano ambayo hayajawahi kushuhudiwa kwa miongo kadhaa kufuatia kifo cha Marekani mweusi George Floyd. Tutazame taarifa hii ya Abdu Shakur Abud ikitueleza kwa kina.
My fellow Americans, my first and highest duty as president is to defend our great country.
Baada ya kukosolewa kwa kukaa kimya wakati maandamano yanazidi kuwa mabaya kufuatia kifo cha George Floyd mjini Minneapolis ambaye alikuwa anashikiliwa na polisi, Rais Trump amesema anachukua hatua mara moja kusitisha ghasia ili kudumisha usalama na amani katika miji ya Marekani.
Are willing to risk our lives to make that happen. But in a peaceful way is the way to do it.
That is why I am taking immediate presidential action to stop the violence and restore security and safety in America.
Ninakusanya rasilimali zote zilizopo katika serikali kuu, kiraia na kijeshi ili kusitisha ghasia na wizi wa ngawira, kukomesha uharibifu na kutiwa moto majengo na kulinda haki za Wamarekani wanaoheshimu sheria.
I am mobilizing all available federal resources, civilian and military, to stop the rioting and looting, to end the destruction and arson, and to all Americans were rightly sickened and revolted.
Alipokuwa analihutubia taifa kutoka bustani ya Rose Garden White House, polisi wa jeshi walianza kufyatulia mabomu ya kutoa machozi waandamanaji waliokuwa kusanyika kwa amani kwenye bustani ya Lafayette nje ya White House. Muda mchache baadaye ikafahamika kwamba Trump alitaka kupita katika eneo hilo kuelekea katika kanisa la kihistoria nje ya ikulu ili kupiga picha akiwa na Biblia, ndio maana waandamanaji waliondolewa. Kitendo hicho kimewastajabisha wengi na kukosolewa na wachambuzi, wanasiasa na wanaharakati. Na huko mjini Minneapolis hiyo jana Jumatatu, wakazi wa mji huo, wanaharakati na hata mkuu wa polisi walielekea mahala Floyd alifariki wiki moja iliyopita baada ya afisa wa zamani wa polisi Derek Chauvin kumwekea goti lake kwenye shingo kwa karibu dakika 8 ili waweze kutoa heshima zao. Kiongozi wa kutetea haki za kiraia Kasisi Kevin McHale alisafiri kutoka New York hadi Minneapolis kuhudhuria kumbukumbu hiyo jana akiwa pamoja na kakake Floyd, Terence.
I told you we had to fight for everything.
Nimekuambia tumepigania kila kitu. Tumepigana kwa miaka 400 sasa. Tumepigania kupata haki ya kupiga kura. Kwa hakika tumepigania kila kitu. Tumepigana, tumepigana. Sasa ni lini watasema, jamani, hamna haja tena ya kupigania haki zenu?
Matokeo ya uchunguzi wa mwili wa Floyd uliofanywa na daktari huru unaonyesha kwamba alifariki kutokana na kubanwa njia ya kupumua, kinyume na uchunguzi wa daktari wa serikali kwamba alifariki kutokana na matatizo mengine ya moyo.
Wale ambao tumekuja hapa
George Ndege maarufu kama Jojo kutoka Kenya anaishi Minneapolis ameiambia Sauti ya Amerika kwamba watu wa mji huo wanataka mabadiliko.
watu wanataka mabadiliko kamili kwenye idara za polisi, na kuna majadiliano yanaendelea baadhi ya vikundi vya weusi wale ambavyo kama sisi wa Afrika ambayo tunaishi hapa na wale ambao ni wenyeji wa hapa, yani African Americans, lakini mjadala sasa haujakuwa mkubwa. Nafikiri sasa hii shida tumeipata sasa hii ya mauaji ya George Floyd yatachangia sana ili kuanza kuwa na mjadala wa maana.
Akizungumzia juu ya jinsi wahamiaji kutoka Afrika ambao ni wengi katika mji huo wanavyokabiliana na maisha na polisi, Ndege anasema maisha yao ni sawa na yale wa Marekani weusi. Ghasia na wizi wa ngawira zimepungua kuanzia jana baada ya miji mingi kutangaza amri ya kutotoka nje, jambo ambalo ni nadra kuonekana hapa Marekani, pamoja na kupelekwa kwa walinzi wa usalama wa taifa katika baadhi ya miji mikubwa ya hapa nchini. Magavana wa baadhi ya majimbo wamepinga hatua ya Rais Trump kutaka kupeleka wanajeshi katika miji ya Marekani.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale, Maryland.
Shukran sana Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo kutoka hapa Marekani, na tutaendelea kuifuatilia kwa karibu na kukupasha wewe mtazamaji wetu. Taarifa nyingine ni huko Kenya, ni kuhusu rais wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta amesema kwamba mjadala wa kuhusu mabadiliko ya katiba unastahili kuanza. Mwenzangu Hubbah Abdi amezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa ili kujua kwamba vipengele hivi vinavyoelezwa kutakiwa kubadilika, je, vitakuwa na manufaa kwa Mkenya?
Taifa la Kenya huenda sasa likarekebisha katiba kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Rais Uhuru Kenyatta ametoa hakikisho kuwa baadhi ya vipengee mbalimbali vya katiba vitabadilishwa katika mabadiliko ambayo yanalenga kufaa taifa siku za usoni. Kauli ya Rais Kenyatta ikilenga sana ripoti ya jopo la maridhiano BBI ambayo inadaiwa huenda ikazidisha uhasama kati yake na naibu wa rais William Ruto. Hata hivyo, mchanganuzi wa masuala ya siasa nchini Kenya Joy Mdivo anahoji kuwa mabadiliko ya katiba yatafaa iwapo ni vipengee ambavyo vinamhusu Mkenya vitabadilishwa na wala sio kwa minajili ya kubuni nafasi za viongozi.
Ni kweli kwamba katiba tulioko nayo sasa hatujaipatia uzito ambao ungeona kwamba katiba nzima imetekelezwa kwa njia ipasavyo. Kuna vitu ambavyo tungelipendelea kama mwanasheria, tungelipendelea tuone uhuru za Wakenya kwamba zimefika kiwango ambacho tulitamani. Kuna vitu kama chapter 6 leadership and integrity, vitu ambavyo tumeona kwamba vimeendelea kugandamizwa, hatuoni zikipewa kipaumbele. Kwa hivyo kuna hiyo tamaa na kuna hiyo kusema kwamba kilichomo tayari hatujatekeleza.
Mabadiliko zaidi yakitarajiwa kufanyika katika chama cha Jubilee. Mdivo anasema huenda marekebisho ya katiba yakafanywa kupitia bunge, ndiposa wanaohujumu ajenda za Rais Uhuru Kenyatta wanaonekana wakiadhibiwa kwa kupokonywa nyadhifa muhimu katika mabunge ya seneti na ile ya kitaifa.
Kitu ambacho lazima watafanya, lazima watamaliza muhula wao, kwa sababu sheria iliyoko sasa hivi ni kile chama ambacho umechaguliwa nacho. Kama bado unataka kuendelea na wadhifa wako kuwatetea watu na kuwakilisha watu wako, lazima utasalia ndani ya hicho chama. Ukitaka kutoka katika hicho chama, inabidi pia huo wadhifa wako uliochaguliwa itabidi utaachana nayo. Na hakuna mtu anataka kufanya hivyo.
Kimya cha naibu wa rais William Ruto, hasa wakati taifa linapopambana na janga la korona, liliibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa Wakenya ambao walibashiri kuwa huenda Ruto angekosa kuhudhuria sherehe za madaraka kwa kuudhika. Lakini baada ya kufika kwake imewaacha wengi na maswali chungu nzima.
Lakini kwa sababu pia naibu wa rais anaelewa kwamba chama cha Jubilee kikianguka, yeye pia katika azma yake ya kutafuta uongozi atakuwa na shida, kwa sababu yeye amekuwa katika hiki chama cha Jubilee, katika hii serikali ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo unaona amefika mahali ameamua hata kama siasa ni mbaya, kwa minajili ya kumaliza na kutekeleza kazi ambayo walipewa na Wakenya, itabidi atanyenyekea na atashika mkondo ili amalize alichoanzisha.
Rais Kenyatta hata hivyo amesisitiza kuwa atafanya kazi na viongozi watakaounga mkono ajenda yake. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Raia watatu wameuawa katika shambulizi la kupangwa dhidi ya kambi inayowapa makazi maelfu ya wakimbizi kutoka Mali, magharibi mwa Niger. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR, karibu wapiganaji 50 wametekeleza shambulizi hilo dhidi ya kambi ya wakimbizi ya Intikane katika eneo la Tohua. Waliouawa walikuwa viongozi wa kamati ya wakimbizi. Washambuliaji walimteka nyara mlinzi na kuharibu usambazaji wa maji katika kambi hiyo. Kijana Mkenya mwenye umri wa miaka 9 ni miongoni mwa watu waliopewa tuzo ya mwaka huu, akitambuliwa na taifa katika mchango wake wa kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Steven Wamukota ametuzwa kwa kubuni mashine ya kuosha mikono kwa kutumia mbao na kibuyu. Alitengeneza kifaa hicho kwa kuweka sehemu ya mtu kunawa mikono kwa kukanyaga na kuwezesha maji kutoka kwenye kibuyu pamoja na sabuni na kuhakikisha kwamba hagusi kitu chochote kwa mikono yake. Baba wa kijana huyo alimsaidia kuunda mashine hiyo baada ya kumwambia mamake kwamba mbinu zilizokuwa zikitumiwa na watu kunawa mikono zilikuwa zinawaweka watu katika hatari ya kuambukizana virusi vya korona. Maandamano ya kupinga ubaguzi wa rangi katika mji wa Curitiba kusini mwa Brazil yamegeuka na kuwa ghasia, polisi wakitumia risasi za mpira na gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Maandamano hayo yalianza kwa amani, lakini yakamalizika kwa fujo pale mamia ya waandamanaji walipokusanyika mbele ya chuo kikuu cha serikali cha Parana wakipaza sauti zenye ujumbe wa kupinga ubaguzi na utawala wa Rais Jair Bolsonaro. Ghasia zilianza pale kundi dogo la waandamanaji lilipoanza kutupa vitu na kuvunja madirisha ya majengo pamoja na kuchoma bendera ya Brazil karibu na makazi ya gavana. Hakuna kisa kipya cha maambukizi ya virusi vya korona kimeripotiwa katika mji wa Wuhan nchini China ambako mlipuko wa virusi hivyo ulianzia. Maafisa katika mji huo wamesema hayo baada ya kuwafanyia vipimo idadi kubwa ya watu katika mji wenye idadi ya watu milioni 11. Maafisa walianzisha mpango wa kuwapima watu wote mjini humo Mei 14 ambapo watu milioni 9.9 wamepimwa. Upimaji ulianza baada ya ripoti za maambukizi kuzua hofu ya kutokea wimbi jipya la maambukizi ya virusi vya korona. Na Tanzania imeruhusu kupokea tena ndege za mashirika mbalimbali ya kimataifa baada ya kusitisha kwa muda kutokana na janga la virusi vya korona. Maafisa wa Tanzania wamesema kuruhusu tena ndege za kimataifa kuingia nchini kunatokana na kupungua kwa maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Miongoni mwa mashirika ya ndege ya safari za kimataifa ambayo yameanza tena safari zake nchini Tanzania ni shirika la ndege la Ethiopia. Waziri wa utalii nchini Tanzania Dr. Hamis Kigwangalla amesema kwamba kuanza kwa safari za shirika la ndege la Ethiopian ni mwanzo wa safari ambapo mashirika mengine yatafuata. Kigwangalla amesema kwamba hatua za tahadhari zitaendelea kuchukuliwa ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.
Naam, ulikuwa unatizama habari mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari. Na kama ujuavyo basi mtazamaji, janga la COVID-19 limeleta matokeo tofauti katika nchi mbalimbali. Na Rais Yoweri Museveni wa Uganda anasema nchi hiyo itapoteza dola bilioni 1.6 kwa mwaka katika mapato yake kutokana na utalii, wakati wageni wanasitisha kwenda katika nchi hiyo kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Utalii ni moja ya tegemeo kuu la uchumi wa Uganda, wakati taifa hilo la Afrika Mashariki linavutia watalii kuangalia wanyama mbalimbali ikiwemo simba, twiga, tembo na wengine wanaozunguka katika mbuga zake. Museveni hata hivyo amesema uchumi wa Uganda pia utapoteza dola bilioni 1.3 zinazotumwa nchini humo kila mwaka na raia wa Uganda wanaofanya kazi nje ya nchi, kwa sababu wengi hawana kazi kutokana na kushuka kwa uchumi duniani kufuatia janga la korona. Hadi sasa Uganda imerekodi kesi 458 za COVID-19 na hakuna kifo chochote ambacho kimeripotiwa hadi sasa. Na tugeukie basi taarifa nyingine huko Libya ambapo pande kuu mbili katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo zimekubaliana kuanza tena mazungumzo yaliyokwama juu ya sitisho la mapigano na jinsi ya kumaliza miezi ya mapigano, tume ya Umoja wa Mataifa nchini Libya imesema hivi leo. Katika taarifa yake, tume hiyo imesema Jumanne kwamba pande zote zimekubaliana kuwaruhusu wawakilishi wao katika mashauriano kuwezesha kukamilisha makubaliano ya kuweka silaha chini na hatimaye kukamilisha kabisa mapigano nchini humo. Ghasia za Libya zipo baina ya upande wa serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa na vikosi vya Jenerali Khalifa Haftar ambavyo vina mahusiano na Russia. Jenerali Haftar aliondoka katika mazungumzo ya awali yaliyofanywa Moscow mwezi Januari bila kutia saini yoyote makubaliano hayo. Umoja wa Mataifa umewaambia wote wanaounga mkono pande zote kuheshimu makubaliano ya kusitisha misaada ya aina yoyote ya kijeshi ili kuweza kuinusuru nchi hiyo ambayo inataabika kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimedumu sasa kwa miongo kadhaa.
Basi ulikuwa unatizama Duniani Leo kutoka hapa Washington DC. Tunakamilisha sehemu yetu ya kwanza, lakini nikukumbushe tu kidogo, unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na matangazo mengine. Tutarejea baada ya tangazo. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi amesema kwamba maafisa wa jeshi lake wamewaua viongozi wanamgambo wa Kiislamu ambao wamekuwa wakitekeleza mashambulizi na mauaji dhidi ya jamii zinazoishi katika wilaya za kati na kaskazini mwa jimbo la Cabo Delgado. Hapa basi mwenzangu BMJ Muridhi anafuatilia taarifa hii kwa kina na anatupasha.
Katika mahojiano na kituo cha televisheni ya taifa nchini Msumbiji TVM, Rais Nyusi amesema maafisa wa ngazi ya juu wa utawala wake bado wanajaribu kuthibitisha vifo hivyo ambavyo vinaaminika kutokea kufuatia shambulizi la Alhamisi wiki jana na kutwaliwa kwa makao makuu ya wilaya ya Macomia. Tangu mwaka 2017 kundi hilo la wanamgambo limesababisha maafa na uharibifu mkubwa wa mali katika eneo lenye utajiri mkubwa wa madini kaskazini mwa nchi hiyo ambako zaidi ya watu 1,100 wamepoteza maisha yao kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na shirika linalofuatilia matukio ya kivita la ACLED. Zaina Asman, mmoja wa wanakijiji, anaeleza.
Birabo kaimara kalo.
Washambuliaji walitokea ghafla na kuchoma nyumba yangu. Sasa tumebaki bila chochote.
Kiasi
Hivyo ndivyo tunavyoishi kwa sasa.
kiasi nante.
Wanajihadi hao wameongeza ujasiri wao katika kipindi cha miezi miwili iliyopita na hata kuanza kushambulia na kuharibu miundombinu muhimu zaidi kama vile majengo ya serikali, mabenki na pia kupora fedha. Sasa wameingia mijini kama sehemu ya kampeni yao ya kuunda himaya yao ya Kiislamu. Wanamgambo hao waliwazidi nguvu maafisa wa jeshi la serikali wiki jana na kutekeleza shambulizi dhidi ya wilaya ya Macomia majira ya asubuhi. Vyanzo vya habari vilisema kwamba ingawa makampuni ya kibinafsi ya kutoa huduma za kiusalama yalituma usaidizi kutoka Pemba hadi Macomia katika juhudi za kuwafurusha wanamgambo hao, ilikuwa ni vigumu kudhibiti hali hiyo kwa sababu hakukuwa na maafisa wa kijeshi katika eneo lililoshambuliwa. Licha ya Rais Filipe Nyusi kutoa ahadi kadhaa, sio polisi wala jeshi ambao katika siku za karibuni wamepata uungwaji mkono kutoka kwa makampuni ya kibinafsi ya kulinda usalama wamefaulu kukomesha mashambulizi kama hayo. Katika kila mji wanakofanya mashambulizi, wanamgambo hao hupandisha bendera nyeusi yenye maandishi meupe kwa lugha ya Kiarabu, bendera sawa na ile ya kundi la Islamic State. Baadaye huwa wanaondoka na kuingia misituni na kuacha uharibifu mkubwa. Kufikia sasa takriban watu 200,000 wamelazimika kutoroka makwao, huku pia wasiwasi ukiendelea kuongezeka kwa makampuni ya nishati yanayofanya operesheni zake katika eneo hilo. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika.
Shukran sana BMJ Muridhi kwa taarifa hiyo. Tutupie jicho habari nyingine ambapo Uingereza na Canada zimepinga Russia kurejea katika kundi la G7 na kuongeza mvutano wa Rais Donald Trump anayependa nchi hiyo kujiunga tena katika kundi hilo. Rais Trump alisema Jumamosi huenda ataahirisha mkutano wa G7 unaotarajiwa kufanyika mwezi Septemba.
Rais amesema kundi hilo la G7 ni vyema lipanue na kuongeza nchi nyingine ikiwemo Russia. Jumapili, Rais Trump aliwaambia Rais wa Russia Vladimir Putin kuhusu mpango wake na kumkaribisha katika mkutano wa G7. White House inasema maendeleo ya kuwa na kikao cha G7 na kujumuisha Russia ilikuwa ni miongoni mwa ajenda ambazo viongozi hao walijadiliana kwa njia ya simu. Mkutano wa G7 ambao Marekani ni mwenyeji mwaka huu unahusisha viongozi wa Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italy na Uingereza, ukiwa na lengo la kujadiliana kuhusu ushirikiano wa G7. Na katika habari nyingine tulionayo hivi leo katika Duniani Leo ni kuhusu kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam leo Jumanne amekosoa vikali msimamo tofauti ya serikali za kigeni juu ya usalama wa taifa na akatolea mfano ghasia zinazoendelea nchini Marekani. Lam ametetea hatua ya Beijing kuweka sheria mpya ya usalama wa taifa kwa ajili ya Hong Kong. Pia amezikosoa nchi nyingine kufuatia zaidi usalama wao wa taifa na sio kwa China na Hong Kong. Alilinganisha ghasia za hivi karibuni za Marekani na zile za Hong Kong mwaka jana. Kama kila nchi itaweka vikwazo au kuchukua hatua kali zinazoathiri biashara, watakuwa wanaumiza maslahi ya wenyewe, alisema Lam. Alitaja kuhusu biashara ya Marekani na Hong Kong kwa sasa. Lam pia amesema ana wasiwasi mkubwa kuhusu mlipuko wa karibuni wa COVID-19 huko Hong Kong na kugusia kwamba masharti ya muda ya kuzuia kuenea maambukizi yanayoisha Juni huenda yakasogezwa mbele zaidi. Na kiwanda kimoja nchini Tanzania ambacho kinabadilisha vitu mbalimbali ambavyo vimetumika hivi sasa basi kimeamua kutumia chupa za plastiki ambazo zimetumika kwa ajili ya kuzibadilisha na kutengeneza barakoa ili kupambana na virusi vya korona vinavyoendelea nchini humo. Tuungane na Sunday Shomari kutuarifu zaidi.
Katika kiwanda kimoja kilichopo mjini Dar es Salaam, wafanyakazi hao wanafanya kazi kwa bidii kutengeneza vifaa vya kufunika uso kwa kutumia chupa za plastiki. Inachukua chini ya dakika 3 kutengeneza kifaa kimoja na inagharimu karibu $1. Kabla ya janga hili, kampuni ya Zaidi Recyclers ilijipatia faida ya takriban dola 37,000 kwa mwezi kutokana na ukusanyaji na usindikaji wa taka za karatasi ambazo zingeuzwa kwa kampuni za ndani na nje ya nchi, hasa makampuni ya karatasi huko China na India. Mwanzilishi wake Allen Kimambo aliacha kazi yake huko Unilever Tea Tanzania mnamo mwaka 2018 kabla aingie kwenye kuchakata taka za karatasi.
We were supposed to export some of the material
Tulitakiwa kusafirisha baadhi ya bidhaa zetu mapema Februari au Machi, lakini hatukuweza kufanya hivyo kwa sababu ya kufungwa kwa shughuli. Kwa mfano, mteja wetu nchini India, ambako nchi hiyo ilikuwa imefunga kabisa shughuli zake.
Shukrani kwa watengenezaji wa vikinga uso hivi vya plastiki, kampuni imeweza kubakisha kazini wafanyakazi wake wote 38.
We have encountered extra cost.
Tumekumbana na gharama za ziada. Baadhi ya wafanyakazi muhimu tunawapa usafiri wa ziada ili wasiwe karibu sana na watu wengi ili operesheni ziende vizuri.
Kampuni ya Zaidi imeungana pamoja na chama cha kuchakata taka za karatasi na plastiki Tanzania ili kutengeneza vikinga uso ambavyo vinauzwa kwa karibu $2 kila moja.
So far we are capable of making.
Kufikia sasa tuna uwezo wa kutengeneza vifaa zaidi ya 1,000 kwa siku. Hadi sasa tumeshatengeneza na kusambaza 6,000 ambavyo ni sawa na dola 10,000 kwa muda wa mwezi mmoja tu.
Wakati huo huo, biashara hii inaendelea kupokea oda mpya kutoka kwenye hospitali na vituo vya afya kote nchini Tanzania. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukrani sana Sunday Shomari kwa taarifa hiyo, hakika yenye ubunifu zaidi. Tuangalie taarifa nyingine ambapo hivi sasa tunaelekea India. Imesema kuwahamisha raia wake katika maeneo ya nyanda za chini na kuzunguka mji wa Mumbai kabla ya kimbunga kinachotarajiwa kupiga nchi hiyo upande wa magharibi Jumatano ni jambo linalopewa kipaumbele kwa hivi sasa.
Kimbunga kinachotarajiwa kutua Jumatano mchana karibu na mji mkuu wa kibiashara wa Mumbai kitatoa shinikizo kubwa kwa huduma za dharura ambazo tayari zinataabika na mlipuko wa virusi vya korona katika taifa hilo. Mji huo wenye idadi kubwa ya watu nchini India una zaidi ya kesi 53,000 za COVID-19 huku kukiwa na vifo 1,600. Kimbunga hicho kilichopewa jina la Nisarga kinatarajiwa kutua kati ya kaskazini mwa Maharashtra na ukanda wa kusini mwa Gujarat, huku kikiwa na upepo mkali utakaovuma kilomita 120 kwa saa. Na idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona imekaribia 50,000 nchini Uingereza hivi leo, ikithibitishwa kuwa ni miongoni mwa mataifa yaliyoathiriwa vibaya na janga hili duniani. Wakati ambapo Waziri Mkuu Boris Johnson anajaribu kulegeza masharti makali yaliyowekwa kudhibiti mlipuko wa COVID-19. Idadi hiyo ya vifo inajumuisha England na Wales kulingana na hati za vifo vilivyorekodiwa hadi Mei 22. Awali idadi iliyotajwa ilikuwa kwa ajili ya Scotland na Ireland Kaskazini na vifo vya karibuni kwenye hospitali za England. Serikali ya Johnson imesema kuwa ingawa inaweza kuwa inafanya makosa, bado inapambana na mgogoro mkubwa wa afya ya umma tangu mwaka 1918 kulipotokea mlipuko wa influenza, na ilihakikisha kwamba huduma za afya hazikuwa zimezidiwa nguvu. Naam, kama ujuavyo basi leo ni Jumanne na tunayo makala ya afya. Hivi leo katika afya tunazungumzia kuhusu kuzuka tena kwa ugonjwa wa Ebola huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maafisa wa afya katika shirika la afya duniani jana wamethibitisha mlipuko wa pili wa ugonjwa huu, ikiwa ni janga jingine la afya katika taifa ambalo tayari linapambana na COVID-19 na mlipuko mkubwa wa ugonjwa wa surua duniani. Tuungane na Khadija Riami kutupasha zaidi.
DRC bado haijatangaza rasmi kumalizika kwa Ebola katika eneo la mashariki mwa nchi lenye ghasia ambako watu 2243 wamekufa tangu mlipuko huo ulipoanza Agosti mwaka 2018. Hivi sasa maafisa wa Kongo wametaja kesi 6 ambazo zimetokea katika eneo la kaskazini karibu na Mbandaka katika jimbo la Equateur, ikiwemo vifo 4. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom amesema jana Jumatatu.
The government of the Democratic Republic of the Congo announced today that a new outbreak of Ebola virus disease has been detected near the city of Mbandaka in Equateur province.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kwamba mlipuko mpya wa virusi vya Ebola umegunduliwa karibu na mji wa Mbandaka katika jimbo la Equateur. Tangazo hilo linafuatia mlipuko wa Ebola mashariki mwa DRC ambao unaonekana kuwa katika awamu yake ya mwisho.
The announcement follows a complex Ebola outbreak in eastern DRC, which seems to be in its final phase.
Mwingine mpya uko katika upande mwingine wa DRC, magharibi mwa nchi. WHO itaendelea kusaidia juhudi za DRC kukabiliana na Ebola pamoja na kushughulikia COVID-19 na mlipuko mkubwa sana duniani wa surua.
The new one is on the other side of DRC, Western DRC. WHO will continue.
Hii ni mara ya pili Ebola imelipiga jimbo la Equateur katika miaka mingi. Mlipuko wa mwaka 2018 uliua watu 33 kabla ugonjwa huo kuweza kudhibitiwa katika muda wa miezi kadhaa tangu uzuke. Mgonjwa wa mwisho ambaye anajulikana huko mashariki mwa Kongo alitolewa hospitali katikati ya mwezi Mei, lakini nchi hiyo hivi sasa lazima ipitie kipindi kingine cha mwezi mmoja bila ya kuwa na kesi hata moja mpya, ndipo maafisa wanaweza kutangaza rasmi kuwa mlipuko umemalizika. Shirika la Afya Duniani pia limeongeza dharura ya afya ya umma ya kimataifa na kusema hilo ni janga ambalo kwa kiasi kikubwa limeathiri jimbo la Kivu Kaskazini. Chanjo mbili ambazo zimetengenezwa na kupelekwa kwa wingi kupambana na mlipuko huo, huku zaidi ya watu 300,000 wakiwa wamepatiwa chanjo kote nchini humo. Hata hivyo, juhudi za kudhibiti Ebola upande wa mashariki zimedumazwa na mashambulizi kwa wafanyakazi wa afya na mizozo katika eneo tete la nchi ambalo kwa muda mrefu wanamgambo wamekuwa wakifanya mauaji na kuwepo kwa ghasia za kikabila. Mlipuko wa Ebola upande wa mashariki ni wa pili mbaya katika historia baada ya mlipuko wa mwaka 2014 ambao uliua watu 11,000, wengi wao nchini Guinea, Liberia na Sierra Leone. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tuonane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo.